Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi kwa jina naitwa Lamek Richard na hii ni ripoti kutokea moja ya kambi ya mabinti ambao wanawania taji la Miss Kagera. Nipo na mwandaaji hapa ambaye atatuelezea ni nini kilichomsukuma mpaka akafikia hatua ya kuandaa shindano hili, na je, ni zawadi gani ambayo ataibuka nayo yule ambaye atakuwa mshindi wa taji hili la Miss Kagera. Karibu uanze kwa majina, lakini pia utuambie nini dhima ya kuandaa hili shindano la Miss Kagera.
Kwa majina naitwa Regina Samuel Zachwa. Ni mfanyabiashara, ni mkurugenzi wa Kasibante FM Radio na Zachwa Investment. Kama mnavyojua huko nyuma kwa hapa Kagera, haya mashindano ya Miss Kagera yalipoteza kidogo umaarufu kwa sababu ya uandaaji wenyewe na nature ya mambo yalikuwa yakifanyika katika uandaaji. Mimi kama mdau na mwananchi wa Kagera naipenda maendeleo ya mabinti, nikaona kwa sababu tuna platform ya kusaidia mabinti kutoka eneo moja kwenda lingine, nikasema why not, kwa nini tusiandae shindano la Miss Kagera kwa ukubwa na italo kuwa ni kitu cha kuwasaidia hawa mabinti ambao wapo wana ndoto zao katika urembo, kwa sababu wapo hapa Kagera lakini wamekuwa wakikosa platform, yani wapi wanatokea. Miss Kagera imekuwa ikifanyika lakini sio kwa ukubwa huo ambao tulikuwa tunauona kwa mwaka huu. Kwa hiyo nikaona kama nina platform na uwezo wa kufanya hiki kitu kwa ukubwa na kusaidia mabinti wakatoka sehemu moja kwenda nyingine ili kutimiza ndoto zao, kwa nini nisifanye?
Watu wamekuwa na wasiwasi kwa upande wa zawadi, pengine nyie kama waandaaji kwa mkoa wa Kagera mmejipangaje?
Sisi kwa upande wa zawadi, kwanza mpaka sasa hivi imeshajulikana, tuli launch hapo nyuma. Zawadi yetu ni gari aina ya Lactis na ni new model ya mwaka 2009 na iko very good condition, very neat. Tuli launch watu wakaiona, tulibakiza tu kwenda kuikabidhi kama ilivyo ada, kuikabidhi kwa vyombo vya serikali ambao ni afisa utamaduni kwa ajili ya wao kwenda kukabidhi ile siku kumkabidhi mshindi. Lakini tulitangaza pia zawadi ya pili, tulisema kwa mshindi wa pili itakuwa ni milioni 3 pesa taslim, na mshindi wa kwanza wa tatu itakuwa ni milioni 2. Kwa kawaida kwanza kwa Kagera haijawahi kutokea washindi wakapewa zawadi kubwa kama hivyo, lakini hii tumeifanya inakuwa ni chachu kwao, kwa sababu kwa binti wa kawaida mdogo labda ambaye ndo anaanza maisha akikabidhiwa labda kiasi cha shilingi milioni 2 au milioni 3, inaweza kama ni binti ambaye anajielewa na mafunzo, na naamini kama mafunzo anayoyapata kutoka kambini, kwa sababu tunatumia watu ambao ni professional katika kufanya mafundisho, kuna semina nyingi wanapata, anaweza kuanza, ile inakuwa ni kianzio, ni kama milestone, ni kianzio, anaweza kuanzia sehemu na akapanda kimaisha. Wilayani tulianza tarehe 28 wilaya za Biharamulo na tarehe 29 tukafanya Ngara, na sasa ina maana wilaya mbili tayari tulishawapata warembo wetu ambao wanasubiria sasa kuingia kwenye kambi kubwa ya Miss Kagera mkoa. Na sasa hivi hatua tuliopo, tupo kwenye hatua ya wilaya nyingine ambao sasa hivi kama ulivyoona tupo kambi ya Miss Muleba, tuko Muleba, na hapa hapo tunavyoongea kuna kambi inaendelea Misenyi, ni wilaya nyingine. Napo tunaenda kutafuta mchujo. Miss Muleba inafanyika tarehe 25 ambayo itakuwa ni Ijumaa hii, lakini Misenyi inafanyika tarehe 29. Ndizo hatua tulizopo mpaka 26 ambayo itakuwa ni Jumamosi yake. Lakini baada ya hapo tunaenda wilaya zingine mbili ambayo itakuwa ni Karagwe na Kyerwa, na baada ya hapo mwezi unaofuata ina maana itakuwa ni finali. Kwa kawaida ina maana tutakuwa tumezungukia wilaya zote za mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ndizo hatua ambazo tumeamua kuzifanya, kwamba kama tunatafuta Miss mkoa, kwa nini tusianzie wilayani tukahakikisha hawa mabinti wanatokea kwenye wilaya husika, sio tuseme tu Miss mkoa labda kuna watu watatoka mbali sijui wapi wapi kuja kushiriki kwa sababu wamesikia zawadi ni kubwa. Hapana, tunataka tujihakikishie, tuingie wilayani, tunaingia vijijini ndani, tunaongea na wazazi, wanatukubalia, mabinti wanakuja kushiriki, kwa sababu tunataka hii kitu iwe ni manufaa kwa mabinti wa Kagera specifically. Ndio maana tunasema ili iwe na meaning kubwa, kwa nini tusianzie wilayani kabisa?
Ndio. Na kama ulivyosema kwamba mnazunguka karibia wilaya zote za mkoa huu wa Kagera, mwitikio ukoje na ushiriki wa wazazi kuruhusu watoto wao ukoje?
Obviously, the first time ni ngumu, kwa sababu kwa kawaida kwa mkoa wetu wa Wilayani hakukuwa kumezoeleka kufanyika hii mambo ya umisi. Kwa hiyo bado wazazi wengi walikuwa hawana uelewa mzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mpaka tuingie, tuongee nao, tuwaelimishe, tuwaeleweshe nini kinafanyika na nini. Kwa hiyo kwa mwaka huu mwitikio sio mkubwa sana, japo ni mkubwa kwa sababu tunawaona mabinti tumewapata. Lakini nategemea kwa mwaka kesho, kwa sababu tayari watu watakuwa wanaelewa sasa, wameona nini kimefanyika na wameona, wamejionea, wameshuhudia na nini. Mwaka ujao nategemea kwa mfano kama kwa kambi ambazo kama hapa Muleba tuna washiriki 18, nategemea ina maana mwaka kesho kambi hii itakuwa na washiriki hata 60 au ngapi, kwa sababu tayari wazazi wanajua, wanaelewa, kwa sababu kuna mabinti wengi wako nyumbani wana vigezo, lakini bado ushawishi kwao, yani kushawishika kufanya au nini wazazi wao na nini, inakuwa bado ilikuwa ni changamoto bado kwao, wako nyumbani tu wameshindwa kwa sababu tu walezi wazazi hawana uelewa vizuri, wanasema watashiriki next time mkiandaa. Kwa naamini mwanzo huwa ni mgumu, lakini tunachojaribu kufanya ni kuelimisha na kuelewesha wazazi wao na watu kwa ujumla, jamii nzima, kwamba urembo sio vile wanavyofikiria. Ni kitu, kwa sababu kuna mabinti ambao wao malengo yao ama ndoto zao ziko katika kupitia katika urembo. Kwa hiyo tukiacha hii tasnia tu tukasema tunakuwa hatuwatendei haki wale mabinti ambao wao ndoto zao zimelenga kwenye mambo ya urembo. Kila wilaya tuna wasanii ambao wa kitaifa tumewaleta, lakini ili pia kutoa platform kwa wasanii wetu hapa hapa Kagera, tuna grace zile stages na wasanii wetu hapa hapa pia Kagera wapo ambao wanafanya vizuri lakini hawana platform ya kuonesha kazi zao nzuri. Lakini kwa hapa Muleba na Misenyi tuna Dulla Makabila ambaye ni mtu wa Singeli, lakini tuna Barnaba ambaye anajulikana kama mwanamuziki wa nyimbo miondoko fulani, nyimbo za kimapenzi, ni Bongo Flava na nini, watu wanapenda. Wabunge wetu wa mkoa mzima kwa kweli wametusupport sana. Kila wilaya, kila mbunge ndiye katoa zawadi. You can see pia hata wabunge ukiangalia wa kipindi hiki ni watu ambao wako very keen katika kuhakikisha wana support.
Na thamani ya zawadi kwa mshindi wa kwanza ni kiasi gani?
Thamani ya gari ni Lactis kwa sababu ni new model, alafu ilikuwa very nice condition, ilikuwa ni neat kabisa, ilikuwa ni milioni 19. Na hii yote ni katika kujaribu kumuinua binti. Umenielewa? Huyu kijana ambaye yuko sehemu, yuko mahala na ndoto kupitia urembo, anatamani afike sehemu, lakini ni tasnia ambayo imekuwa inakaa kidogo, hii miaka 5-6 iliyopita imekuwa kidogo iko chini. Mbona kuna watu wanatoka kupitia michezo? Mbona kuna watu ni wana invest kwenye michezo, wanawekeza hela nyingi sana, na kila mtu anaona anaamini. Kwa nini isiwe urembo? Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeamua kufanya hivi, tuna sio tu kuaminisha watu lakini ni katika kujaribu kumuinua binti wa Kagera, kumtoa sehemu na kutangaza mkoa wetu.
Kwa mtu anayekuangalia kwa mara ya kwanza, Regina, we ni mtu mpambanaji, na mtu akikuangalia umri wako pengine na vitu unavyovifanya anaweza siamini. Nini kinachokusukuma?
Mimi naamini katika tuseme kusaidiana au sijui niwekeje, siwezi nikasema ni kitu tu labda nimeamua, hapana. Mimi ni mtu ambaye naamini katika kushikana mikono. Yani naamini mimi kama nina uwezo wa kufanya kitu ambacho ninaona kijana mwenzangu kitamtoa mahala, kitamtoa hapa, kimfikishe hapa, naweza kufanya. Kama nikiona kuna sehemu kuna fursa ambayo kuna watu ambao watafaidika na hiyo fursa, niko tayari kufanya, kwa sababu najiona niko kwenye nafasi ambayo nikiwashikilia wenzangu mikono in future na wao wanaweza kunishika mikono, kwa sababu maisha ni wanasema maisha ni mzunguko. You never, huwezi jua leo wewe ni nani, kesho utakuwa nani. Sio, tumeelewana? Kwa hiyo mimi hii kitu pia nimeitoa labda ni malezi sijui kwa wazazi wangu katika ukuaji wetu. Mzazi wangu amenifundisha kwamba yeye mafanikio yake alionayo kuna watu walimshika mkono. Tumeelewana sijui. Kwa hiyo huenda wakati ananielezea ama anatupa mafundisho ya maisha, anasema huenda kuna baadhi ya yani bila watu fulani na yeye asingekuwa sehemu fulani. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kama una nafasi, embu Toa fursa kwa watu ambao hawana hiyo nafasi ili wapate nafasi. Unaweza ukawa wewe ni sababu ya kubadilisha maisha ya mtu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi naamini katika hilo, kushikana mikono kama vijana tunaweza kufika mbali. Na wanasema ukifanya kitu peke yako, ukitaka kwenda kwa haraka fanya kitu peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali fanya kitu na watu wengi, yani kufanya kitu kwa umoja. Kwa hiyo mimi naamini katika hilo kwamba okay, naweza nikawa na mafanikio successful, lakini kama niko peke yangu nitaenda haraka sawa, nitakuwa successful haraka, lakini sitafika mbali. Ila kama nikiwa na watu wengi, tukishikana mikono watu wengi, tutaenda sawa taratibu, lakini tutafika mbali zaidi. Na sisi tuna vizazi, tuna watoto wanakuja, tuna nini. Kwa hiyo ni katika hilo ambalo linanisukuma, yani ni kwa namna hiyo ndio maana nawiwa sana kufanya vitu vya kijamii vya kuinuana sisi kama vijana. Ni katika kuona, kujaribu kama vijana tunaweza tukashikana mikono kwa pamoja tukaenda tukawa sehemu ya mafanikio